Tafadhali subscribe sasa chaneli hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video yako na kubonyeza kengele itakayotokea baada ya kusubscribe. Asante.
Ebane, baada ya mwanadada Zari the Boss kuweza kuposti caption za maneno katika ukurasa wake wa Snapchat, na caption hizo zimeweza kuleta utata mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu kuwa mwanadada Zari the Boss, watu wengi ambao wanamfuatilia maisha yake wamekuwa wakimdisi mara kwa mara. So leo hii katika ukurasa wake wa Snapchat ameona so kesi, ameweza kuwatolea mapovu nje nje na kujaribu kufunguka kwa wale watu ambao wanajaribu sana kumdisi labda kutokana na mali zake, na kumwambia kuwa mali ambazo anaziringia sasa hivi ni kwa ajili ya urithi tu kutoka kwa Ivan Doni pamoja na umaarufu ambao ameweza kupata kutoka kwa Diamond Platnumz. So katika ukurasa wake huo wa Snapchat, caption ambazo alikuwa anajaribu kuzisema au kujaribu kuziandika zilikuwa zinajaribu kufunguka maneno fulani ambayo yalikuwa yana ujumbe mzito, na mimi nikaona so kesi cha niweze kukusogezea kikubwa tu, na hope utaweza kuona mawazo yako tofauti tofauti. Na moja ya caption ambayo mwanadada Zari the Boss aliweza kuiandika au kuweza kuidondosha katika ukurasa wake huo wa Snapchat ilikuwa inasema hivi: ati sijui A O B, mi sio hizo level zenu, I work for my name and I am not a social climber. Na pia kuna caption nyingine aliweza kuiandika ilikuwa inasema hivi: exam hall hatuuzi sura tu bana, tunapambana na msinilinganishe na vinuka mkojo vyenu. Afu akamalizia na kufyonza fulani hivi. So unaweza ukaona caption za mwanadada Zari ambazo alikuwa anajaribu kuzidondosha. Kikubwa unaweza ukaona kuwa labda anachojaribu kukimaanisha ni kwa watu ambao wanajaribu kumfuatilia maisha yake, na anawaomba wasiweze kumlinganisha na vinuka mkojo fulani hivi. So unaweza ukafikiri kuwa hivyo vinuka mkojo ni watu gani ambao amejaribu kuwasema au kuwataja. Kikubwa unao nafasi ya kudrop mawazo yako katika comment section, maana ndio sehemu pekee ya kuweza kudrop mawazo yako. Na kama bado hujasubscribe channel hii, nikukumbushe tu kubonyeza kitufe chekundu ambacho kimeandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako na kubonyeza alama ya kengele. Na hii ni LemaTV. Bye bye.